Baada ya maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulipitia njia zote ambazo zilionekana zilikuwa na changamoto, kwa maana kwamba kulikuwa na sintofahamu ya bei elekezi ya nauli ambao walipaswa watoze kwa abiria, na njia hizo zilikuwa ni njia tatu: Kange Kasera kuja Tanga mjini, Kichangani kuja Tanga mjini pamoja na Pongwe. Tulipitia njia hizo na tulifanya katika njia shirikishi, kwa maana tulihusisha chama chao MUWATA, na kila njia tulichukua dereva mmojawapo ambaye anaenda kwenye njia. Kwa nini tulifanya vile? Tulifanya ili tuweze kuwashirikisha ili waweze kuona kile kinachofanyika, kwa sababu tulikuwa tunahakiki mzunguko wenyewe na kujiridhisha kwamba zile kilomita ni ngapi, na kati ya hizo kilomita njia lami, sehemu ya lami ni kilomita ngapi, pamoja na barabara ya changarawe ni kilomita ngapi. Leo asubuhi na mapema nilipata taarifa kwa wenzetu kwamba kulikuwa gari za Pongwe hawakuweza kutoka kutoa huduma. Kwa ile asubuhi hatukuweza kujua kwamba sababu nini, japo kwa wakati huu tulionao kwamba ikitokea hali yoyote ya watu kutaka kugoma, tunahisi labda moja kwa moja ina relate labda na nauli ama kupanda kwa gharama za mafuta. Hivyo kwa sababu tulishaongea na hapo awali, tuliongea na madereva na conductor, leo tukaona sasa ni tuongee na wale ambao watu tunawapa leseni kwa maana ya umiliki. Hivyo kupitia chama chao cha MUWATA tukawa na kikao cha dharura MUWATA, wamiliki wa ice zinazotoka Pongwe kuja Tanga mjini pamoja na ofisi ya RTO kwa maana wenzetu wa jeshi la polisi. Tulipoongea nao, tulilolikuta pale pia tukakuta ni kitu tofauti tena, kwamba malalamiko yao ni kwamba gari zao ni nyingi, kwa hiyo mzunguko umekuwa ni mdogo, japo kwamba nauli halikuonekana tena kama ni lalamiko kwamba wako tayari kutoa huduma kwa shilingi 700. Lakini changamoto ni kwamba kuna baadhi ya magari ya Muheza au magari ambayo yanaenda nje ya wilaya za Tanga mjini ndio ambao wanafanya nini? Ndio wanaoingia sehemu ya mjini, kwa sababu kama utakumbuka hizi gari zilipangiwa kuishia kwenye stendi ya Kange na wengine wanaishia kule Pongwe. Sasa wamebadilisha kwamba mara nyingi wanakuja huku mjini, kwa hiyo ni kama wanagombania abiria. Hilo ndio walilolieleza kama ni jambo la msingi na changamoto zingine ndogo ndogo. Tumekubaliana kwa gari ambazo zitakuwa zinatoka Pongwe endelea kutoa zile nauli zile zile ambazo walikuwa wanatoa hapo awali ambazo ni shilingi 700. Kwa kutokana na mji wa Pongwe hizi nauli kwamba pamoja na kwamba walikuwa wameanza kuzitoza zamani, lakini walikuwa wanazitoza kwa sababu kulikuwa na changamoto zilizokuwepo huko. Kwa hiyo hata manauli zilipopanda kwa eneo la Pongwe nauli hazitopanda, wataendelea kutoza nauli ile la shilingi 700 na itabaki hivyo. Kwa hiyo niombe tu ushirikiano kwa wananchi kwamba kwa watu wazima nauli ni 700 na kwa wanafunzi nauli itabaki kwa 200. Lakini pia nitoe wito kwa wenzetu, kwa wale ambao tumewapa leseni za kutoa huduma kutoka Tanga maeneo ya stendi ya Kange pamoja na Pongwe kwenda wilayani, kwa maana Muheza, Korogwe, Handeni pamoja na Lushoto, wazingatie masharti ya leseni walizopewa na makubaliano ambayo tumekuwa tukifanya kwenye vikao mbalimbali. Kuna baadhi ya magari ambayo kwa kweli imeonekana kwamba wao kuvunja sheria imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Kwa kweli kwa safari hii hatutokubali tena watu wanasitisha huduma kwa sababu ya magari yao. Kwa hiyo wazingatie, wanafuata kila gari ifanye kazi kwenye eneo ambao wamepewa leseni. Kwa maana gari za Muheza ziishie Pongwe au wanaoishia Kange waishie Kange stand. Na yale magari yanayoenda Korogwe, Handeni na Lushoto nazo pia ziishie kwenye stendi ya Kange. Gari yoyote itakayofika mjini sasa hivi, kama inafika mjini ifike mjini kwa ajili ya mambo mengine, lakini sio kuleta abiria stendi na wala sio kutoka na abiria stendi ya au wanaopaki pale barabara ya 9 au wengine wako barabara ya 12. Tumejua maeneo yote ambao wanapaki, tutawachukulia hatua kali sana kama watakaidi haya maelekezo tuliyoyatoa.